Aliyekuwa kiongozi wa Mungiki Maina Njenga amepata pigo kubwa kufuatia hatua ya kijasiri ambayo imechukuliwa na mahakama muda mchache baada ya Maina Njenga na watu wengine 11 kuomba mahakama ifutilie mbali mashtaka dhidi yao kwa sababu hakuna ushahidi unaowahusisha na walioharamishwa madhehebu. Mahakama imeripotiwa kutupilia mbali ombi la aliyekuwa kiongozi wa Mungiki Maina Njenga akitaka kufunguliwa mashtaka dhidi yake na wengine 11 kutupilia mbali. Maina Njenga na timu yake wataendelea kukabiliwa na sheria kwa mashtaka yanayowakabili ya kuhusika au kuhusishwa na dhehebu lililoharamishwa nchini mwetu. Nikirejelea The Standard DI mtandaoni, court dismisses former Mungiki leader Maina Njenga's application seeking to have charges against him and 11 others dropped, cites lack of evidence. Maina Njenga ambaye ni gwiji wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya sasa yuko kwenye kona kali kwa sababu matarajio yake yamefifia kwa mara nyingine na mashtaka yanayomhusisha yeye na timu na Mungiki bado yatasalia. Kwa taarifa zaidi, bonyeza kiboksi unachokiona kwenye skrini yako, itakuelekeza katika chaneli yetu mpya, na pia usisahau kusubscribe kwa chaneli hii.